Hapa suala lingine sasa ni kwamba mtu yafanya night shift, yaani tuseme suala ni kuwa mtu yafanya night shift, sawa, ahurudi kabla alfajiri au hurudi alfajiri akaswali alfajiri, baada ya kuswali alfajiri hupumzika. Lakini sasa naye akipumzika na vile amefanya night shift na amechoka, atalala. Adhuhuri itaadhiniwa, yeye amelala. Alasiri itaadhiniwa, yeye amelala. Magharibi itaadhiniwa, yeye amelala. Akiinuka ni isha. Swala tatu zimempita: adhuhuri, alasiri, magharibi. Nini hukumu yake na ni njia gani ya kuzilipa? Nafikiri hapa ndipo ndilo swala namna hiyo. Haya, sawa. Sasa kwanza nataka ieleweke, kulala ni udhuru wa swala, lakini ni vipi huwa ni udhuru wa swala? Kuna kulala namna mbili. Kuna kulala kabla ya wakati haujaingia. Nini maana kabla ya wakati haujaingia? Huku kwetu tumezoea wakati kukiadhiniwa kwamba wakati tayari. For the example, kwa mfano tuseme adhuhuri yaingia saa 6:30, ni mfano saa 6:30, mimi nikalala saa 6:15. Tutakuuliza hii time unaolala adhuhuri tayari au bado? Sema bado. Tutakwambia lala. Lakini usingizi umenibana mimi, sijui kama nitainuka. Maadamu wakati haujaingia, hakuna sharti ya kulala. We lala, umeinuka well and good, hukuinuka huna makosa. Tufahamu kuna kulala kabla ya wakati, kuna kulala baada ya wakati. Ukilala kabla ya wakati haishartizi kwamba lazima uwe una uhakika mimi nitainuka. Sasa adhuhuri ni saa 6:30 na mwisho wa adhuhuri ni saa 9:30. Ni mfano, mimi natoa ni mifano tu, sija kuwapointia wakati ni waanza saa ngapi wala waisha saa ngapi. Nimekupa mfano, tuseme mfano adhuhuri anza saa 6:30 yamalizika saa 9:30. Kukiadhiniwa wewe umeshtuka, yani hujalala, yani kumeadhiniwa adhuhuri, Allahu akbar, Allahu akbar, na wasinzia sana. Je, wafaa kulala au lazima uswali? Nina masaa mangapi? Nina takriban masaa 3 takriban, au masaa 2.5. Nikasema wacha nilale masaa 2 yatanitosha, au 1 hour tu nikipata usingizi angalau, maana nimechoka taabani, ngaa nipunguze huu usingizi. Lakini kule kulala ni after ya wakati kuingia. Tumeelezea masala before ya wakati kuingia kwamba we lala tu, shauri yako, umeinuka kuinuka haina neno. Lakini kulala after wakati kuingia ni lazima uwe na 100 au more than 100% kwamba wewe utainuka before wakati haujatoka. Lakini ikiwa utalala na huna hakika, ukitoka ule wakati una madhambi. Usipotoka wakati ukainuka, utakuwa huna madhambi kwa sababu bado umeswali ndani ya wakati. Narudia tena, nimelala baada ya dhuhuri ishaadhiniwa, tutakwambia lazima ulale na uwe una 100% ya kuwa mimi nita wake up, nitainuka, nitanyanyuka, nitamaliza usingizi wangu au nitashtuka kwenye usingizi wangu kabla ya wakati haujamalizika. Ina maana nitapata kuiswali hii swala ambayo mimi nimelala baada ya kuadhiniwa na nimeiswali kabla haujatoka huu wakati. Nafikiri hapa imefahamika haya mawili. Sasa huyu alolala kabla ya dhuhuri, akalala dhuhuri kaadhiniwa mpaka adhuhuri ikatoka, kukaadhiniwa alasiri, yeye amelala tu mpaka alasiri ikatoka, kukaadhiniwa magharibi, mpaka akishtuka Allahu akbar, Allahu akbar, saa ngapi? Isha tayari. Na maana dhuhuri, alasiri, magharibi hakuzipata. Kwanza, je, ana madhambi? Hana madhambi. Ila ikiwa alikusudia atenlale bwana, swala usingizi muhimu, hapa tutamwambia ana dhambi ya kuidharau swala, lakini la, yeye amelala na nia yake ainuke aswali ya dhuhuri, au ajijua mimi nikilala sitoinuka kwa usingizi uliomzidi.
Sharia imemruhusu lala. Lala, hata kama una hakika mimi sitoinuka, we lala. Kwa sababu gani? Kwa sababu swala haijakulazimu. Hatuwezi kukupa hukumu ya kwamba usilale na swala haijaingia. Sasa akiinuka vipi atazilipa? Maadamu zote amezikosa kwa udhuru, yani kwa sababu ambayo ya kwamba yaruhusika kisharia. Mwanzo ataswali ya dhuhuri, kisha ataswali alasiri, kisha ataswali magharibi, kisha ataendelea na isha. Mwanzo ataswali ya dhuhuri, ila ikiwa ameinuka magharibi na isha bado, akasema mimi nikiswali ya dhuhuri na magharibi nitaikosa, nikiswali magharibi, nikiswali alasiri magharibi nitaikosa. Mwanzo tutamwambia swali magharibi, kisha lipa dhuhuri, kisha lipa alasiri. Lakini la, amezikosa zote, akiinuka ni isha, tutamuuliza hii isha ulioinuka wakati uko mrefu ambia mwanzo uswali ya dhuhuri, kisha uswali alasiri, kisha uswali magharibi. Siku zote swala zikikupita kwa sababu ambayo inakubalika kisharia, ni uzuri uanze ile ya mwanzo. Swala hii imekupita kwa sababu ya kisharia, hii bila sababu ya kisharia, mwanzo utatanguliza ile bila sababu ya kisharia, kwa sababu una madhambi. Kwa mfano, mimi nimelala adhuhuri, nimelala saa 4 hivi, nikiinuka ni saa 11, alasiri bado iko. Kwa mfano, alasiri bado iko. Nikiinuka badala mimi kuswali, nikakaa kwenye TV nikaangalia mechi mpira, kishtuka magharibi. Je, hii alasiri imenitoka kwa sababu au bila sababu? Imekutoka bila sababu. Mwanzo lazima nilipe ile alasiri, kisha ndo nitalipa dhuhuri. Mwanzo nitaswali alasiri, kisha nilipe dhuhuri, kwa sababu alasiri imenitoka bila sababu. Mimi naandikiwa madhambi tu kwa sijaswali, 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 sijaswali. Kwa hiyo yoyote anayekosa swala kwa sababu ataziswali kwa mpango. Zikiwa si kwa sababu, pia ni kwa mpango. Zikiwa nyingine kwa sababu, nyingine bila sababu, zile ambazo bila sababu atazitanguliza, kisha ndo aswali zile kwa sababu. Nafikiri hapa imeeleweka. Asante.